Mataro TV.
Basi mpenzi mtazamaji wa Mataro TV, kama vile ambavyo nimekuwa nikiahidi, tuna vipindi nyingi ambazo tutaziendelesha katika mitambo hii. Ni matumaini yangu ya kwamba katika mafundisho haya kuna wengi tumeelimika, na pia ni matumaini yangu ya kwamba hujakuwa mchoyo, umeendelea kualika wengi katika mitambo hii. Unaweza pia kutumia hiyo link kuwaunganisha walio katika WhatsApp na makundi mengine, uambie tuko mitamboni ili wote tupate faida hii inayotokana na ushauri huu. Basi nataka sasa tuguzie kidogo utangulizi tu kuhusu mwanaume akiwa na bidii na bidii ya mchwa. Basi a man must be hardworking. Kuna baadhi ya mambo haya nataka niyaseme. Hakuna kiongozi yoyote atakaye kuwa kiongozi mzuri na anazebea. Kwa hivyo kiongozi yoyote ambaye anatamani kuwa kiongozi, na kiongozi atakayetia fora, kiongozi ambaye atajulikana kwa karibu na mbali, ni kiongozi ambaye atakuwa na bidii, mtu ambaye anapenda kazi na mtu ambaye hazebei kazini. Yule ndiye kiongozi ambaye ataweza kusimama na kusema na kusema maneno yatakayoonekana. Sasa tunapoingia katika sehemu hii ya kiongozi katika hali ya kufanya kazi, nataka niseme na mtu nimwambie, unaheshimika tu wakati ambapo kazi yako inapozaa matunda. Sio tu kazi, ila kazi inayozaa matunda. Na basi nataka niseme Mungu anapendezwa sana na kazi. Unaweza dhania ni wewe peke yako unafaidika katika kazi na ambaye anapendezwa na kazi. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo na usome pia katika Agano Jipya, utasikia Mungu anahusika na anapendezwa sana na kazi. Alipomuumba mwanadamu wa kwanza Adamu, hakumwacha tu pale aweze kuburudishwa na malaika na nyimbo na sifa. Maandiko inatufundisha katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba Mungu baada ya kumuumba mwanaume wa kwanza Adamu, alimpeleka shambani la Edeni akapate kulitunza na kulilinda. Na kwa hivyo hii ni dhihirisho kamili ya kwamba Mungu anachukizwa sana na mtu ambaye anazembea kazini, na mtu ambaye anataka kudoea katika mambo na kazi za wengine. Mungu anachukizwa sana akiona kiongozi yoyote asiyejifahamu katika kitengo hiki cha kufanya kazi. Na kama unataka familia yako ikuheshimu, baba we, lazima uwe na bidii ya mchwa, na ile bidii ikazae mazao. Sio kufanya kazi na mwisho mwisho unakuja nyumbani mikono mitupu. Hakuna mtu atakaye kuheshimu. Hutaheshimiwa na mke wako, hutaheshimiwa na watoto wako, hutaheshimiwa na majirani, na sana sana watu wa familia yako watakuchukia wewe. Kwa hivyo ukumbuke mambo haya. Wakati wowote ambapo haufanyi kazi kwa bidii, utachukiwa na mke wako, utachukiwa na watoto wako, utachukiwa na watu wa familia yako, utachukiwa na watu wa kijiji, na hata lika walio lika lako wale watakuchukia na watakusema mabaya. Kwa hivyo Hakuna muujiza katika kufanya kazi, ni kufanya kazi na ule jasho yako. Usitegemee jasho la wengine, na usije ukasema babangu ana mali nitarithi hizi. Hata hizo ukirithi utaziangamiza tu, utazikula na utabaki mtu ambaye ni mpumbavu katika dunia hii. Kwa hivyo usikie vizuri, mwanaume yoyote unayenifuata, usije ukategemea mali za wengine, usije ukategemea na hata mali za baba yako. Sababu, na si vibaya kama baba atakupa urithi ni sawa, lakini ukumbuke maneno haya ambayo nimeyasema. Kama hutumikishi akili zako vizuri na mikono yako haujui kuitumikiza vizuri, hata ukipewa urithi na baba yako utauza. Hata ukitunziwa mali na baba yako utaharibu. Kwa hivyo mwanaume yoyote mwenye akili timamu anatakiwa ajue mambo haya. Kabla sijapewa na wengine, kabla sijaridhishwa na wengine, basi kazi ya mikono yangu iniletee matunda. Na wote ambao mnalala, na sana sana vijana wa siku hizi, sababu sijui nani aliloga ninyi, mnalala na mnategemea mtakula, mnalala na mnategemea mtavaa mavazi, mnalala na mnategemea mtafanya mengine ya kujikuza kimaisha. Nataka niwaambie huo ni upumbavu na hauzai matunda, utawaua. Na nimeleta mitamboni hii hekima ili uelevuke ya kwamba Mungu hubariki kazi ya mikono yetu, na usipofanya kazi, na hata Pauli akasema katika kanisa la Wathesalonike, yule asiyefanya kazi, yule ambaye amekuwa mtu ambaye hajielewi, asikule, asipewe chakula na asile, afe, aondoke dunia hii. Kwa hivyo nitaingia kwa undani sana kuwafundisha maana ya kufanya kazi na kuwafundisha hali ya kujitegemeza pasipo kuegemea upande wa kushoto ama kulia, na sababu hapo ndipo heshima inapotoka. Ukishindwa kuelewa hapo, umeshindwa na maisha yako, umeshindwa na mambo yote, na utakufa bila. Umasikini utakuandama na umaskini utakutesa, na mwisho mwisho utaangukia patupu. Na wengi ambao mmekataa kufanya kazi, ni ninyi mnatusumbua kunywa pombe ovyo ovyo, kuingia katika mihadarati, sababu unalala ukidhania kuna muujiza unakuja. Nataka niwaambie, kuvuta ama kushiriki madawa haiwezi kukubadilisha, haiwezi kukuongeza, utakufa mpumbavu. Lakini wakati wowote umekubali kufundishwa na kukaa jinsi maisha inavyotakiwa yaendeleshwe, hata we mwenyewe utajipenda na utafurahia maisha haya. Usipende watu, uwe mtu ambaye ukifika mahali ninunulie chai, ukifika mahali ninunulie mandazi, ukifika mahali ninunulie mahindi, ukifika we utanunulia wengine lini? Wewe utaheshimika lini na wengine? Kama haujiwezi na uko peke yako, utakapooa utaweza mke, utakapooa utaweza watoto wako. Kwa hivyo leo hii nasikia niwahimize na niwe mkali kidogo, niwaambie hata taifa halitegemei wazembe yao wale. Hata taifa haliwezi kuongozwa na watu ambao hawajielewi. Taifa litaongozwa na wenye nguvu na wenye kupenda kazi na wenye kuchukia usingizi na kufanya vile ambavyo wanahitajika wafanye. Kwa hivyo nataka niseme maneno haya na niyaseme kwa njia ambayo ni ya kueleweka. Hakuna heshima kwa yule ambaye hajui maana ya kufanya kazi. Hakuna kukuzwa kimaisha kwa yoyote ambaye hajui maana ya kufanya kazi. Hakuna nyumba nzuri, hakuna ngali nzuri, hakuna maisha mazuri kwa yule yoyote ambaye hajui maana ya kufanya kazi. Na sababu sitaki kuingia kwa undani sana, nataka nikuonyeshe hayo ili tuweze kufuatana tena mitamboni, niweze kukuingiza hatua zingine nyingi za hali ya kufanya kazi na kuelewa maana ya kufanya kazi na faida ambazo zinafuata. Nitakuingiza kwa undani kwa mambo yale, na kwa hivyo nataka tutamatishe kipindi kile hapo siku hii Ila tutaendelea na vipindi vingine. Na sasa hivi nataka usikie maneno haya. Wewe ambao Mungu amejalia nafasi ya kunifuata, nafasi ya kunisikiliza, tafadhali tumia teknolojia iliyomo sasa kuweza kusambaza ujumbe huu. Dunia hii imegonjeka, watoto vijana wamegonjeka, wasichana wetu wamegonjeka, wamama wazee wamegonjeka, na tusipotoa tiba hii kwao tutalaumiwa na Mungu siku moja. Kwa hivyo nakuomba kwa heshima na kwa unyenyekevu, heri umwekee mtu bado, umwambie sikiliza ujumbe huu na usikilize kwa makini. Wewe wa mbali na wa karibu, usiwe mchoyo wa nchi za Afrika Mashariki, usiwe mchoyo nchi za nje, usiwe mchoyo. Waambie watu mambo yapo hapa, na itafika pia wakati ambapo sababu ya nchi za kigeni zile tutaingia pia katika vipindi vya Kiingereza na pia tutaingia katika lugha nyingi. Mitambo hii watu waweze kuelimishwa vizuri na kuelimika kwa njia iliyo sawa. Kwa hivyo tunaingia upande ule mwingine wa studio ili tupate kupewa wimbo utakaotamatisha kipindi hiki, na Mungu awajalie mema, Mungu awafariji na kuwabariki. Tuonane tena katika vipindi ambavyo vitafuata. Karibu sana kwa wimbo huu unaoingia mitamboni.
Mataro TV.
Ũyũ nĩguo wendo waku, ũyũ nĩguo wendo waku. Twacemania tũine na thaburi, twacemania tũine nyĩmbo ciaku.
Mataro TV.